Sitaki kuamini kwamba kila kocha anapenda timu ipate suluhu ama isishinde, hapana. Lakini ninachoweza kukisema kama chuma cha Mjerumani ni kwamba ukitazama namna ambavyo msimu ulivyo, kitendo cha Simba kuchukua ubingwa mara nne mfululizo katika miaka iliyopita, lakini pia Young Africans kuchukua ubingwa mara nne mfululizo katika miaka iliyopita, unaona kabisa huu msimu wa tano, kimsingi kwangu ni kwamba inaonekana dhahiri wazi kwamba mbali na kucheza Yanga alivyocheza, lakini hai make sense kwa Young Africans tangu tarehe 1 mpaka dakika hii kucheza mechi tano na Simba kucheza mechi mbili. Huu ni uhuni, maanake hii ni hujuma ya wazi wazi.
Ni uhuni.
Narudia, hakuna kocha ambaye anapenda timu yake icheze katika kiwango cha hali ya kawaida kama hii, lakini ukienda katika mizania ya uhalisia kuna double standard katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hai make sense tangu tarehe 1 mpaka dakika hii kwa mechi ya TRA na Young Africans, licha kuwa mechi imekuwa ni ya kawaida, Yanga kucheza mechi hii ya tano, Simba mechi mbili, hii ni hujuma ya wazi wazi kwa Young Africans.
Yanga wanaonewa?
Yes, wala sitopepesa macho popote. Ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Ukweli usiopingika, Young Africans inahujumiwa na bodi ya ligi wazi wazi. Kama wanabisha wanipe fact, kwa sababu ukiangalia katika mechi tano mtawalia ambazo Young Africans wamecheza bado hazipo kikanuni kwa mujibu wa masaa, si ndio? Leo nakukumbusha tu kwamba Yanga imetoka Zanzibar kucheza dabi ya Kariakoo, si ndio?
Tarehe 1.
Mechi yake ya kwanza ikacheza na Singida Black Stars, mechi yake ya pili ikacheza na Azam, mechi yake nyingine imecheza na Prisons. Hii unakuja kuangalia TRA, mechi ya Polisi Tanzania, Simba imecheza mechi ngapi?
Na Mtibwa Jumamosi.
Kwa mtu mwenye akili sawa sawa Na kwa mtu mwenye akili sawa sawa, Yanga imecheza leo mechi yake ya tano, Simba na mechi mbili, si ndio?
Na Mtibwa Jumamosi.
Tunazungumza leo uhalisia, kama kweli kuna standard au ni double standard kwenye ligi yetu. Tunatamani tumpate bingwa ambaye ameshindana kiuhalali, yaani huyu anacheza na huyu anacheza. Mfano mwingine, Yanga sinacheza leo, imecheza leo Yanga Africans, Simba sinacheza kesho, lakini Yanga inasafiri kwenda Dar es Salaam, inatoka Dar es Salaam inakwenda Dodoma kukutana na Mtibwa. Jumamosi inacheza, Simba inacheza Jumapili. Ina make sense?
Simba si anacheza kesho lakini.
Nisikilize. Simba sasa kesho, si ndio? Baada ya kucheza kesho anakuja kucheza juma ngapi?
Jumapili.
Kesho ni Alhamisi, si ndio? Nakuja kuuliza swali la msingi lingine. Simba imecheza mechi ngapi mpaka dakika hii? Yanga imecheza mechi ngapi? Tano, si ndio? Kuna standard, double standard. Kwa mtu mwenye akili sawa sawa, pengine ukasema mimi mweu, lakini hebu chekecheni akili nyewe waandishi.
Lakini wanakuambia kwamba kanuni ya masaa 72
Sabie muone. Mfano mwingine, Young Africans mechi yake dhidi ya JKT Tanzania msimu ulioisha katika uwanja wa Meja General Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, si ndio? Ile mechi iliahirishwa kwa sababu ya uwanja kujaa maji, si ndio? Kesho mechi ikachezwa uwanja huu, si ndio, wa Sheikh Amri Abeid, si ndio? Simba imekuja mechi yake na TRA, uwanja umejaa maji, mechi ikaahirishwa, ilichezwa kesho yake. Mechi imepangwa tarehe 22. Ni standard, double standard. Ndio maana nikawaambia kwa mtu mwenye akili sawa sawa anaweza akanielewa, ila kama una madeni ya marejesho huwezi kunielewa.